Huku wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa kitaifa wa shule za misingi wakijitayarisha kujiunga na kidato cha kwanza, hali ni tofauti katika maisha ya Fatuma Adan, msichana mdogo ambaye ni mojawapo wa wanafunzi 10 walioongoza katika mtihani wa kitaifa kaunti ya Wajir. Fatuma alimpoteza babaye akiwa na umri mdogo, swala ambalo lilimkata tamaa kutokana na hali ya ufukara waliobaki nao.
I sat for my KCPE examination this year and got 281 marks. I wanted to join a national school, a school of my dream, but my mom can't afford that because she's jobless and my father has died 7 years ago.
Licha ya kupata zaidi ya alama 380, Fatuma hana budi ila kusalia nyumbani wakati wenzake wakijiunga na kidato cha kwanza mwaka ujao, kwani mamaye mjane hana mbele wala nyuma.
Ninawalea wanangu wa saba mayatima. Mume wangu alifariki mwaka 2012. Mume wangu hakuacha mali nyuma ya kuwalea watoto. Nina mtoto katika kidato cha tatu na ninapata shida kumlipia karo. Na sasa wengine wawili wanataka kulipiwa karo ya sekondari.
Fatuma alikuwa msichana mwenye nidhamu ya juu shuleni. Alianza kutia bidii tangu utotoni ili kutimiza ndoto yake. Msichana huyu sasa ni msaidizi wa mamaye katika shughuli za nyumbani. Kila kukikucha, ndoto yake ya kuwa daktari ikididimia, lakini bado hajafa moyo, akiamini kwamba ipo siku giza hili katika maisha yake litapata nuru.
In future, I would like to become a neurosurgeon to help my people who are needy and to lend a hand.
Bila lolote la kufanya, mamake Fatuma imebidi afunge kiuno na kujitwika majukumu ya kulea watoto hawa wa saba yatima. Na sasa Fatuma na ndugu yake mdogo aliyepata alama ya 316 wote wanamwangalia ili walipiwe karo katika shule ya sekondari.
Huyu ni msichana na atavunjika moyo iwapo hatasaidika, kwani alikuwa na ndoto maishani. Atapata matatizo moyoni iwapo ndoto yake itakatizwa. Naomba wahisani na viongozi wamsaidie mtoto huyu.
So I'm eagerly seeking for assistance from my leaders or any other person whose heart is melting for me.
Kila asubuhi jua likichomoza, mamake Fatuma hujawa na fikra tofauti kuhusu maisha ya usoni wa mwanawe. Fatuma naye akijipa moyo huku akijua mamake hana uwezo wa kumsomesha zaidi ya shule ya msingi. Fatuma na mamake wote wanaugua tatizo la jukumu ya mzazi kukosa uwezo na mwanawe kukosa daraja ya kumvukisha ili kutimiza ndoto yake.